Aina nne ya watu waliompokea Yesu. Aina ngapi? Nne ya watu waliompokea Yesu. Katika kitabu cha Marko 4 sura ya 4 ile mstari ule wa 14 hadi wa 20. Unaweza ukaanza wa 3 hadi wa 8. Andika wa 3 hadi wa 8. Alafu utaandika wa 14 hadi wa 20. Nisomee.
Neno la Bwana linasema,
Naam.
sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka.
Naam.
Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea, ikaisonga isizae matunda.
Naam. Naam.
Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100.
Naam. Amina. Namba 1, walio kando ya njia. Hapo amesema mbegu zingine zilidondoka kando ya njia. Kwa maana nyingine ni watu walio kando ya njia. Hawa watu wanakuwa wamempokea Yesu. Na maandiko yamefunua hapo kwamba ila ghafla huja ndege na kuja kutoa. Hiyo ndege imetumika kama ndege, lakini ni shetani huja kuliondoa lile neno. Naomba tafsiri hizi ziandike sehemu nazokutajia hapa sasa hivi ili kurahisisha huko tunakoelekea. Shamba au tuseme kanisa sawa sawa na shamba. Tafsiri ya shamba ni kanisa. Sasa kama hawa wapo kando kando ya njia, haleluya. Kwa lugha nyingine hawa walikuwa hawapo wapi? Shambani. Amina. Hawapo ndani ya kanisa. Kwa nini shetani amepata kiurahisi nafasi ya kutoa lile neno? Kwa nini? Ni kwa sababu wapo kando ya nini? Hawapo ndani ya shamba. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yamesema kwamba huja shetani na kuliondoa. Na shetani anapokuja haji kulichukua. Usije ukachanganya. Haji kulichukua, anakuja kuliondoa, kwa sababu neno lililopandwa pale, neno ni Kristo. Amina. Kristo amepandwa. Amina. Sasa haji kulichukua, bali huja kuliondoa. Atalichukuaje? Kitakatifu. Neno ni takatifu, neno la Kristo, na Kristo ndiyo neno. Hawezi kulichukua, ila huja kuliondoa. Analiondoa kwa dhamira gani? Analiondoa ili apande kitu chake. Amina. Hiyo ni aina ya kwanza ya watu waliompokea Kristo. Wanampokea lakini hawakai shambani. Amina. Wanakuwa kando ya nini? Amesema kwamba mpanzi alitoka kwenda kupanda. Amina. Alitoka kwenda kupanda nini? Alienda kupanda kando ya njia. Si alienda kupanda shambani. Amina. Alienda kupanda shambani. Lakini hizi zikadondokea nje ya shamba, kando ya njia. Hao waliodondokea huko kando ya njia wanampa nafasi shetani kiurahisi kuchukuliwa lile neno lililopandwa, kwa sababu wapo nje ya shamba. Amina. Hawa wanakuwaje? Hawa wanakuwa wamempokea Kristo, lakini kukaa ndani ya Yesu, kukaa nyumbani, kukaa kanisani hawakai. Wanakuwa asilimia kubwa nje ya Kristo, yaani nje, ila wanakuwa wamempokea Kristo. Ukiwafuata huko nje wanakuambia nimeokoka, wanakuambia nimeokoka, lakini wapo nje ya shamba, nje ya kanisa. Tumesema shamba ni nini? Wapo nje ya kanisa, hawapo kabisa ndani ya kanisa, hawapo, lakini wapo huko. Unamwamini Yesu? Namwamini. Maandiko yamesema hulisikia lile neno hulisikia, Wanalipokea kwa lugha nyingine wanamwamini Yesu, lakini hawapo. Nenda ibadani, tujumuike basi. Nipo huku. Yupo nje. Kwa lugha nyingine yuko duniani. Kama uko duniani, shetani ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi kulichukua lile neno lililopandwa. Kwa hiyo ghafla huyu mtu shetani huja kiurahisi tu analiondoa, anapanda la kwake. Nisomee mstari ule wa 15. Nitasoma. Hawa ndio walio kando ya njia, lipandwapo neno, nao wakilishika, wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa moyoni mwao. Neno ndege kula amesema huja ndege barabarani, wamepandwa kando ya barabara, huja ndege, kumbe tafsiri yake huja shetani. Amina. Anakuja analitoa. Analitoa moyoni. Kwa sababu gani? Wapo nje ya nini nimesema? Ya shamba. Kwa hiyo tunamaliza kwamba hawa watu hawatasimama kiroho, watakufa, wataanguka, na kwa hawatoshikilia imani. Hawa watu hawatakuja utakuja kuwaona kwenye safari ya hawaendi, hawana kitambo, wanapotea. Tena hawa ndo hatari sana. Ghafla tu ile
wanapolisikia huu Kristo wanamwamini, wanampokea. Waungane sasa, waje hemani, hawataki. Hawataki. Hawataki kuungana au hawaungani, wapo tu huko duniani wamejichanganya. Amina.
Amen.
Matokeo yake shetani huja kuliondoa. Tena haichukui muda, ile tu maandiko yamesema kwamba yani zinapodondoka tu hata zijaanza kuota zile mbegu. Kwa lugha nyingine, lile neno lililopandwa, aidha mhubiri amehubiri, ile neno tu amehubiriwa akakubali akampokea,
hajaja kujiunga na kanisa, hajaja shambani sasa ajulikane hili ni shamba au ni kanisa la Bwana. Tayari shetani anakuja analichukua. Maandiko yamesema kwamba huja ndege na kulidonoa na kulitoa. Amina.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu hana kitambo, hana safari. Hana safari na hana safari yoyote. Afadhali hata wengine ambao tutaona huko mbele. Namba 2, walio kwenye miamba. Hao wanampokea Yesu na kuanza safari, wanaanza kufurahia. Maandiko yamesema kwamba hufurahia. Yaani hawa ndo wale ambao wakiisha kumpokea Yesu wanaanza kufurahia maisha. Hao wenyewe sasa wanaokoka. Haleluya. Wanaokoka, wanaanza kufurahia maisha ya wokovu. Yaani wanaanza kufurahia, oh Yesu, hai jamani, tulichelewa muda kumjua huyu Yesu. Oh jamani, oh, kumbe ni mzuri. Maandiko yamesema huanza kufurahia, huwa wanalipokea kwa furaha, waanza kufurahia. Na maana wamempokea Yesu, wanaanza kufurahia sasa ndani ya Yesu. Wanaanza kufurahia. Oh, yani hawa sasa ndo wale waga wanaimbiwa kwamba kamseleleko kwa Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kamseleleko. Yaani hao ndo wanafurahia. Oh, yani kila wanaona na Mungu sijui niseme hawa watu waga sijui mwanzoni mwanzoni anawapa, yani hata hawatumii nguvu. Kama atumia hata yani kuomba muda mrefu, yani hafungi kama hata wanavyofunga wengine. Anajaribu jaribu tu kitu kinatiki, maisha yanaenda vizuri, anafurahia ndani ya wokovu. Yani anasema huu nilichelewa zamani. Kumbe raha hivi kuwa na Yesu. Hulifurahia neno lile. Neno kulifurahia neno, na neno ndo Yesu, na maana humfurahia Yesu, wamempokea. Lakini maandiko mbeleni anasema kwamba ila hawana mizizi. Ikitokea ziki au uzia, hii inamaanisha ni kwamba kama hawa walimpokea kwa furaha, kama wamempokea kwa furaha, kuna furaha tu, ila ujue kuna dhiki na uzia. Neno ziki, kuna mateso, kuna mauzi. Uzia ni mauzi, kupata tabu. Kwa hiyo hii kitu ipo mbeleni na kuja. Ikitukia kwa hawa watu ambao hawana mizizi tayari. Kwa hiyo ndo shida hii. Maandiko nasema wanaiacha imani. Jua likipiga na hapo jua limetafsiriwa kama ndo ziki zenyewe.
Amen.
Sasa tafsiri mojawapo ya udongo ni mafundisho.
Amen.
Nitakuonyesha na mizizi. Haleluya.
Amen.
Kwamba huyu mtu kaota mizizi, mizizi yake ipo imara. Na maandiko mengine amesema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Kwa hiyo mizizi, unakuwa na neno kwa wingi la Kristo ndani yako.
Udongo ni yale mafundisho kwa wingi. Haleluya. Naomba tuulizane swali. Mbegu yoyote ili yote inahitaji nini? Mbegu, ambao wamesoma sayansi mtanielewa. Mbegu ili yote inahitaji vitu gani? Viwili. Cha kwanza kabisa.
Udongo.
Kweli?
Hewa.
Hapana.
Nini?
Hewa.
Tupo pamoja? Hewa gani? Wote tumesoma. Kikopo ambapo hamna udongo, imewekwa mbegu. Kuna hewa fulani tu inaota. Sijasema kukua. Tofautisha kati ya kukua na kuota.
Wanasema mbegu ili yote cha kwanza
Inahitaji
Inahitajika nini?
kinachohitajika ni nanili.
Hewa.
Kwanza nanili. Kwanza maji. Simepandwa kwenye udongo ili yote.
Haleluya. Sisi turudishane darasani. Wangapi tushai kuanika hata manini alafu unakuta yameshaanza kuota hapo hapo. Hakuna udongo, umeanika tu ndani humo kwenye nani. Unakuta yashaanza kuota. Kuna udongo? Inahitaji hewa. Hewa gani? Mtajua huko, sitaki kuingia zaidi. Kuna hewa ambayo inahitajika kisayansi, wanajua. Kuna hewa inahitajika ili mbegu tu yote kukua, kustawi, ndio kunahitajika nini? Mambo mengine sasa, maji, sijui udongo, nini. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitendo cha wewe kusema yani uote hauhitaji udongo. Ndio maana mwinjilisti anapokuwa anaenda kuhubiri huko mtaani, anahubiri kwa neno moja tu. Haleluya. Hauhitaji mafundisho. Haleluya. Mwinjilisti waga hapiti kufundisha, ila anahubiri. Huyu mtu anajikuta anampokea Kristo. Amina. Ajikuta anampokea nani? Kristo. Ili sasa aendelee kukua. Amen. Ili aendelee kustawi kutoka katika hatua moja. Anahitaji nini? Mafundisho. Iendelee sasa kukua hii. Inahitaji maji hapo, imwagiliwe, itifuliwe, iwekewe udongo mzuri. Amina. Nimewaacha, twende hicho kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ile sura ya 3.
Korinto.
Anzia mstari wa 5.
Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani?
Naam.
Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa.
Na.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji.
Mimi nilipanda. Alipanda nini? Neno. Huyu akaja, yani kitendo cha kupanda tayari hawa watu walikuwa washaokoka. Ili waje wakue, wanahitaji nini? Sasa wanaanza kumwagiliwa maji. Haleluya. Ndio ile kupewa mafundo ili ukue, ndugu yangu, wote mizizi inahitaji mafundisho na neno la Kristo likae kwa wingi. Hiyo ndo kuota mizizi. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo kuota mizizi. Endelea.
Bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji bali Mungu akuzaye.
Si kitu. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo anakuza. Anakuzaje? Hakuna mwenye ujuzi, hakuna mkulima yoyote ambaye anajua mbegu waga inakuwa hivi.
Kweli.
Sisi kazi yetu ni mafundisho, kazi yetu ni kumwagilia maji, kazi ya watumishi ni kuwafundisha, kumwagilia maji. Lakini inakuwa vipi? Inakuwaje ili mtu akue? Hatujui. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatujui, hakuna anayejua hata, yani wengi wetu waga tunapanda tu mbegu shambani. Tunajua kisayansi juu inahitaji nini, inahitaji nini, inahitaji mbolea gani. Sasa namna ikue sasa. Hiyo sasa inarudi kwenye sayansi ya Mungu. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Hawa watu walio kwenye miamba hawana mizizi. Hiyo dhiki na uzia zikija zikiwapiga, tayari huondokana na imani ile, huachana, huanguka. Na hawa watu na wenyewe, ndugu zangu, hawana kitambo na wenyewe. Watu walio kwenye miamba, walio kwenye mwamba hawana nini? Huanguka na kupotea. Mstari wa 17, Marko 4 hiyo 16 hadi 17. Kiandike na kifungu hiki cha Wakolosai 3:16.
Hiyo kwenye miamba.
Nimesema udongo ni nini? Ni mafundisho. Ni ile ya kutifulia mmea ukue, mbolea ile kuwekea nini, samadi sijui nini, maji, ni mafundisho. Alafu mizizi ile ndo neno la Kristo. Ndio maana maandiko mengine anasema moyoni mwangu nimeliweka neno hilo, ndo mzizi wa kusema kwamba yakija ya kukupiga hautikisiki, kwa kuwa una neno. Haleluya! Una neno la Kristo umelijaza kwa wingi ndani yako, yaani limeota mizizi. Ikija changamoto hii naijua, ikija hii naijua. Wamesimama hawatikisiki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujalijaza, mafundisho ni haba, ndio ile kwamba mizizi haina. Ikija ziki itakupiga, likija jua, na jua hapo limesemewa ni changamoto jamani. Na hii inatuonyesha kwamba katika maisha ya Ukristo lazima ukutane na nini? Na dhiki na changamoto. Lazima itafika mchana ambapo kuna jua kali, lazima litachoma. Sasa likichoma, umejiandaaje kustahimili? Utasema kwamba linawaka hili, baada ya dhiki faraja. Una neno hilo umelijaza ndani yako, lakini kama alipo utasema wokovu wenyewe ndio hivi. Sasa hao wametaja walioangukia kwenye miamba, wapo ndani ya shamba. Haleluya! Wenyewe hawapo kando au nje ya shamba ya kanisa. Hao watu wanaongelewa wameokoka na wanamfuata Kristo na walifurahia kupokea wokovu, lakini walikutana na dhiki, walikutana na changamoto, kwa sababu hawana mizizi na hawapo katika udongo wa kutosha. Wapo kwenye udongo haba, mafundisho haba, hawana neno la Kristo kwa wingi, lipo haba, neno chache, ndipo wanaanguka. Kwa hiyo hawa watu lazima kuacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona una mafundisho machache, neno la Kristo alipo kwa wingi ndani yako, ndugu yangu, huna kitambo. Hata ukianguka sisi hatushangai. Hatushangai kwa sababu kuna nyakati itafika lazima utapigwa. Sikuombei kupigwa, hiyo ni lazima. Lazima. Sio mimi, Yesu, ni lazima upigwe, lazima dhiki. Kama amesema kwamba ijapo dhiki na uzia mara huanguka. Na sehemu nyingine Petro akauliza, Baba, tunakufuata tutapata nini? Akasema mtapata mara 100, sasa sijui nyumba mara nini. Alafu mwisho akasema pamoja na udhia. Kwa lugha nyingine utapata hiyo raha, lakini kuna mauzi. Sasa yajapo hakikisha umekula kwa wingi neno la Kristo. Amina. Umepata mafundisho kwa wingi ya neno la Mungu. Yajapo unasema hoho, naijua. Dhiki zikija kwa sababu ya hilo neno. Neno ni nani? Ni Kristo. Haiji kwa sababu ya wewe. Yanakuja kwa sababu ya neno ulilolisikia na kuliweka moyoni. Mara huanguka na kuiacha imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 3, walio kwenye miiba. Alafu andika chini tafsiri ya miiba. Tafsiri ya miiba ni shughuli za dunia, kusumbuka na dunia au shughuli za dunia, masumbuko unaweza kusema yani mihangaiko ya dunia, yani kusumbuka na dunia, shughuli za dunia kiufupi. Namba 2, tafsiri ya miiba, udanganyifu wa mali. Namba 3, tafsiri ya miiba, tamaa za kila namna. Tafsiri ya miiba, tamaa ya kila namna. Kwa hiyo hawa walio kwenye miiba, watu waliompokea Yesu walidondokea kwenye udongo mzuri, walidondokea kwenye udongo mzuri, wamelijaza kwa wingi neno la Kristo, lakini wamesongwa songwa na miiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wamesongwa songwa na miiba. Wamesongwa na miiba kivipi? Ina maana walipompokea Kristo, wakawa wanaishi ndani ya wokovu, wakawa wanasikia neno la Mungu, wanakula neno la Mungu, lakini kuna tamaa mbalimbali zinakuwa zinawazonga, zinawajia, zinakuja, yani zinawafanya wenyewe. Kuna kitu ambacho nitakuonyesha ambacho wenyewe wanashindwa ni kimoja tu, lakini kivingine vyote wanakuwa wana vigezo vyote vya kuita Wakristo. Hawa watu tena unakuta watu Ni watu wazuri, lakini kuna kitu ambacho nitakuonyesha hapo mbele ambacho wenyewe wamepungukiwa. Nisomee hiyo 18 hadi 19. Marko.
Mstari wa na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine vikiingia.
Naam. Oho. Shughuli ulizonga lile neno likawa hali nini? Halizai. Kwa hiyo hawa wanapungukiwa na kitu, kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe tunapata kingine, kumbe target ya huyu Yesu amekuokoa, upo ndani ya Yesu, upo unanawili, unakuwa kiroho, unafundishwa neno la Kristo linajaa kwa wingi, matarajio ya Kristo ukuzae. Wakulima wanajua, nakuta kuna mahindi ambayo umepanda kwenye shamba, lakini kuna siku utapita, imefikia kabisa, wengine washabeba watoto wamebeba, lakini ukiliona yenyewe limekuwa, lakini halina mtoto, waga mnafanyeje?
Tunabebeshaga na nili magunzi ya
Unabebesha, lakini unakuta ndo halito, yani ndo sikiliza nikuonyeshe, yani hiyo ni juhudi ya kulifanya li.
design.
Twende kitabu cha Luka 13. Safi sana, umesema kitu kizuri. Na hapa ndo ameonyesha hizo juhudi.
Luka ngapi?
Luka 13:6 hadi 9.
10. Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa ni mtini
Umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate.
Naam.
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya
Ehe. Mti huu, mtini huu.
mtini huu nisipate kitu.
Ehe.
Uukate.
Ukate. Ameamrisha nani? Yule bosi anamwambia yule anayelea lile shamba. Amina. Ukate tu, hauna faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huo mti unapata mbolea, unamwagiliwa maji. Kwa lugha nyingine, kama huyu kula neno la Mungu, kama mafundisho anapata, kama kukua, Mungu anamkuza. Tumesema akuzae ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Kwa hiyo kama huyu kukua, anakuwa kiroho. Amina. Anakula neno, mafundisho kwa wingi, neno la Mungu limejaa. Yaani huyu yuko smart, lakini kitu kimoja tu, hazai. Na kitu ambacho kinamsababisha asizae ni maisha ambayo yanamzongazonga. Sasa maandiko amemfananisha kama mtini ambao upo katika shamba na hauzai. Yule mwenye shamba akaja akakagua mwaka wa tatu, mwaka wa kwanza, mwaka mpaka wa tatu, vipi huyu hazai? Anayesimamia akaambiwa ukate. Sikiza jibu la huyo msimamizi.
Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate.
Oho. Ukate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio juhudi alizosema yule. Huwa tukikuta mti au si hindi ambalo au kitu fulani unaanza kulifanyia, utaambiwa oh, yapo mengi, kayafanyie kitu fulani, yawekee mbolea fulani. Ndio ile unaanza kulitunza, pengine labda litachipua, pengine labda litabeba mtoto, pengine labda litazaa. Au wapi? Sasa huyu msimamizi wa hilo shamba anasema kwamba bosi wangu, acha nijaribu kulilealea sasa hivi. Hili likili pengine mwaka huu lisipozaa ndo uje ukate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa kitakachowaangusha au kitakachowafanya wafe ni kutokuzaa matunda. Kutokuzaa nini? Umi mlokole umeokoka lakini umletei faida nani? Yesu. Kwa hiyo target ya Mungu kukuweka uzae matunda. Si ninyi mlionichagua bali ni mimi nikawaweka ili mzae nini? Sasa uzai. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko mengine yamesema shoka limewekwa kwenye nini? Kila shina ambalo halizai hukatwa na kwenda kutupa wapi? Ha? Haleluya. Unatolewa kwenye shamba. Kwa sababu nini? Huzai matunda. Hili ni kundi la tatu. Na kitu ambacho kinasababisha sizae matunda ni nini?
Oya, tukahubiri. Hiyo ndo kuzongwa na majukumu na shughuli za dunia. Tukahubiri, anakwepa. Tukafanye huduma fulani au tukafanye kitu fulani au inatakiwa uende sehemu fulani, yuko sasa kuna dili fulani la hela. Yaani huyo anataka, Mungu anataka ukahubiri huku, lakini kuna dili la 300,000. Utaenda wapi? Hiyo ndo kuzongwa na tamaa mbalimbali. Kuna jambo la kimungu, lakini kuna jambo la kidunia ambalo utalipata. Haleluya. Utalipata. Na sio kwamba unaenda siku ya Sabato. No, huendi siku ya Sabato, sio siku ya Sabato. Mungu amekutaka kabisa, sio siku ya Sabato, ni siku ambayo ni ya kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe badala ya kusema ni tii hii, unaenda hii ambayo ina faida tu kwenye maisha yako. Matokeo yake ni nini? Hautamzalia. Kumbe kuna mtu aliwekwa kwa ajili ya kwenda kumkomboa, kumuokoa. Hiyo ndo kuzaa matunda. Haleluya. Kuzaa nini? Sasa upo upo tu uzai matunda. Subiri. Tunaenda jambo la nne. Andika walio kwenye udongo mzuri. Walio kwenye udongo mzuri. Walio kwenye udongo mzuri. Hawa ndo waliompokea Yesu. Hawa ambao wanazaa matunda, maandiko yamesema. Na kinachowasaidia wazae matunda, namba moja, wanapata mafundisho mazuri ya neno la Mungu. Wanayapokea hayo mafundisho. Namba mbili, wanapokea hayo mafundisho ya neno la Mungu na kuyaishi. Kinachowasababisha tu hao waliodondokea kwenye udongo mzuri. Udongo mzuri tumesema mafundisho. Na maana kwenye mafundisho hapo neno la wingi linakaa kwa wingi ndani yao. Mizizi, na maana wanaota, wananawili, wanastawi, wanapokea na kuyaishi hayo mafundisho. Hayo mafundisho yanawasaidia kuwa na mizizi na kuwa imara. Yanawasaidia kustahimili nyakati ambazo hawa wengine walikuwa wanapitia za wanapigwa na jua au dhiki au udhia ukija. Hayo yani wana mizizi, ndio maana unakuta wamesimama, huzaa matunda. Kwamba yakija mambo ya dunia, miiba, tumesema miiba zile tamaa mbalimbali, zikija tamaa mbalimbali, miiba, wanastahimili, wanaepukana nazo, wanafuata. Ndio maana wanajikuta wanazaa nini? Matunda, mwingine 30, mwingine 60, mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yanawasaidia kuepukana na masumbufu ya dunia, kustahimili wakati wa dhiki. Je, wewe upo kundi gani?
Namba 4.
Ndio mwisho wa somo. Nauliza, je, wewe upo kundi gani?
Namba 4.
Je, wewe upo kundi gani? Wapendwa katika Bwana, tujitahidi kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ni makundi manne ya watu wanaomfuata nani? Yesu Kristo. Utajitafakari mwenyewe upo kundi gani? Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Na hilo ndo neno langu la siku ya leo. Mungu amenituma niwakumbushe, niwafunulie. Mungu awabariki. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Sifa na utukufu ni kwako kwa kuwa ulikuwa nasi tangu tulipoanza. Asante kwa kunifunulia haya maandiko. E Bwana, naomba wasaidie watoto wako wakalielewe moja hadi jingine, wakayaishi moja hadi jingine, wakakumbuke kukuzalia matunda sawasawa na neno lako Bwana, ili matunda yale yakapate kukaa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.